Licha ya kuongezwa kwa muda kwa wanafunzi waliofanya mtihani wa darasa la 8 kujiunga na shule za upili, ukanda wa Pwani unaonekana kutotilia maanani mwito huo, hofu ikiwaingia wadau wa elimu katika kaunti zote 6 za Mombasa, Lamu, Kilifi, Kwale, Tana River na Taita Taveta, huku idadi ya wale waliosajiliwa katika kidato cha kwanza kuendelea na masomo yao ikiwa chini mno.
Into insecurity.
Ndio azimio la mkutano maalum ulioandaliwa katika chuo cha mafunzo cha serikali kaunti ya Mombasa, kujaribu kuelewa ni kwa nini wanafunzi kutoka Pwani wameshindwa kujisajili kwa 100%.
We have agreed that we are going to have an operation to peleke watoto shule in Coast, which starts today. And following the directive by the president that the national government administration be involved from the regional commissioner to the assistant chief, working with local county leadership.
Takwimu zikionyesha kuwa ifikapo siku ya Ijumaa huenda wale watakaoendeleza masomo yao wakiwa wachache mno, jambo linalowatia wasiwasi wadau wa elimu wanaotaka kubaini chanzo cha hali hiyo. Ila kuanzia leo wana kila nia kuhakikisha kuwa wanafunzi wote waliofanya mtihani huo wanasajiliwa kidato cha kwanza.
And we are moving round the villages now. The entire national government administration is activated from the regional commissioner to the assistant chief, working with the county leadership so that we make sure that our kids go to school.
Unapata kwamba inakuwa ni rahisi kuchangia maharusi, kuchangia mambo tofauti tofauti, lakini ikifika ni mambo ya elimu inakuwa tunajikokota. Sasa inabakia kila kitu kinawachiwa ni serikali au ni viongozi waliochaguliwa. Kwa hivyo ni jukumu letu sisi sote kama wapwani kusisitiza ya kwamba ni lazima tujitahidi, tujikakamue, tubadilishe attitude yetu, tupeleke watoto shuleni.
Aidha, operesheni hiyo inatarajiwa kukamilika siku ya Jumamosi, huku wadau pamoja na viongozi wa kaunti hizo 6 wakitarajia kukutana tena Jumatatu wiki ijayo ili kudadisi iwapo operesheni hiyo peleka mwanafunzi shuleni itakuwa imezaa matunda au la.
Wazazi na wadau wote kwamba tushirikiane, tuhakikishe watoto wetu wameweza kwenda shule, kwa sababu elimu peke yake ndiyo inaweza kutusaidia kuweza kumudu changamoto zote za kimaisha zikiwemo za kiuchumi na zingine nyingi.
Waziri Matiang'i pia alitangaza kuwa shule ya kitaifa ya upili ya Mama Ngina imepangiwa kuhamishwa katika eneo la Shimo la Tewa, huku tayari serikali ikiwa imetenga shilingi milioni 100 kwa upanuzi huo na kutarajiwa kuwafaidi wanafunzi wengi zaidi. Kuzinduliwa kwa operesheni hii kunalenga kuhakikisha kuwa wanafunzi wote waliofanya mtihani wao wa darasa la 8 wataweza kuingia shule za upili ili kuondoa dhana potofu kuwa wanafunzi kutoka kanda ya Pwani hawawezi au hawataki kuendeleza masomo yao. Saida Swaleh, Citizen Nipashe, Mombasa.